Kwanza hii
Shit, shit, shit.
Nitakusaidia. Nitakusaidia. Amka. Sawa, nitakusaidia.
Daktari, watu tutaonana.
Ya.
kwanza huyu anaenda wapi huyo?
Haya.
Huyu anaenda wapi?
Wacha utaumia bro.
Hebu mwambie arudi hapa.
Wacha, wacha. Cheki. Ah. Acha bro,
Unaenda wapi?
Nataka nikufanyia kazi.
Ah, unaenda wapi? Ah,
wacha mchezo.
Siwache niende.
ni deni yangu ulikuwa unataka.
Si mimi nimekuacha mfanye na
Mbona ulinishika mkono? Mbona ulinishika mkono? Mbona
mkono unajua
Hebu achana
ulinishika mkono?
unajua mkono ya nini ilikuwa na
na daktari. Hapana.
Mbona alinishika mkono?
kufanyia kazi?
Achana na daktari.
Mbona ulinishika mkono?
Sio nataka kuanza kupigana na daktari bana.
Wewe achana na daktari.
Mbona hajaniambia kitu? Alishika mkono yangu lakini hajaniambia kitu
Wewe achana
Si
ilifanyika.
na yeye.
Cheki boy.
nimekwambia hii mkono yako nilikuwa nakuonyesha nini kama uko na ukweli yote kama hiyo shamba iko.
Hiyo shamba ilipatikana?
Ukweli gani?
Hmm? Shamba
Ukweli gani?
Si kwadi.
ikupatikana. Hiki iko na shamba.
Bro, umekula pesa ya
Alikubali
Wacha tu nipate, siwezi zaa juu ya huyu mtu.
demu.
Hmm?
Wacha tu nipate.
Achana.
Alionyesha mkono tu nikaona hakuna shamba.
Sasa daktari aende bana.
Achana.
Niwachilie, niwachilie,
Na mimi
Nasema achana na
niwachilie.
sitaki kupigana na mtu.
daktari aende.
Niwachilie.
Toka. Wewe mchinga hii takataka wewe.
Mimi nitakataka.
Wewe ni takataka.
Acha bro, acha mazee, acha si utulie bro.
Jaribu. Wewe ni takataka.
Brighton, acha mpiga hata hiyo mkono
Bro.
Acha nipige.
igeuke.
Utaumia bro. Mimi naku advise like my brother.
Mimi nakusikiza na nimekuheshimu.
Ndo nakwambia kama unaona mimi ni mpole sana kwako, hata sijakurudishia vibaya. Wewe unaongea vibaya lakini huyu jamaa atakufanya mbaya. Si kubaya. Kama uko na hela, mimi sitaki kitu mbaya ikufanyikie.
Wewe bro, mimi acha niende.
Wallahi. Omba msamaha mazee, urudishe pesa.
Hakuna msamaha inaombwa, hakuna msamaha itaombwa hapa.
Daktari, kidogo tu, daktari, usikasirike. Huyu ni kama kijana wako huyu.
Hakuna msamaha itaombwa. Hakuna msamaha inaombwa hapa.
Msikize tu.
Toka mwanzo nimesema huyu ni kijana wangu.
Msikize tu kama kijana wako. Bro.
Huyu ni kama kijana wangu tu kabisa.
Tafadhali. Omba msamaha daktari bro.
Hakuna msamaha inaombwa.
Bro. Omba msamaha.
Hakuna msamaha naomba hapa. Hii kwanza hii
Shit, shit, shit. Yaani kwa vyumba kanyaga hivyo?
Wewe vitu nafanya wewe mwanaume wewe.
We.
Pesa zangu utanirudishia.
Wewe tuongea.
Daktari, enda fanya venye tuliongea.
Mzee. Sawa sawa. Wewe usijali.
Pesa zangu utarudisha wewe.
Nini nimeniambia? Wewe ndio umebaki pia wewe.
Bro, naona daktari vile ameenda kijamu.
Pesa zangu utarudisha.
Tutaonana.
Shit.
Sasa tuonane.
Tutaonana.
Pesa zangu utanirudishia.
Wewe ndio uko na kifungo yangu.
Mimi
Eh.
Bro, hehe. Ufungue imekupotelea pikipiki. Pole. Bro.
Nini mnataka kuniambia?
Si utulie.
Ah, nini mnataka kuniambia tena?
Unajua umemess. Wallahi, I swear. Siombe tu msamaha. Si ufuate huyu jamaa muombe msamaha.
Mimi niombe msamaha.
Ama unaenda, ama ni vitu unaenda kumfuata tena.
Niombe msamaha.
Yeye ndo unafuata.
Ya ameenda mahali ameenda. Mimi nataka kuenda mahali naenda.
Enda basi.
Mrembo ndio huyo nimewaachia.
Haya.
Nisikie mtu akinitafuta hapa ati oh pesa pesa nini?
pesa zangu utanipea.
Pesa gani unataka?
Utatoa changu.
Sitoi.
Acha niko.
Sitoi.
Wewe sema utoi, pesa utaleta.
Tutaonana.
Guys, huyu jamaa anafuata daktari, si ndio?
Hii hata nayo nitaenda nayo.
Ni kama anataka kwenda kumpiga vita. Hebu tuone reaction yake. Tuone kama ni yeye anafuata ama inakuaje. Huyu kijana mdogo ni kama hii ni bangi.
Kutoka mbele, nitakukanyaga.
Dama. Tufanye aje? Hebu kuja nako na maringi. Hebu kuja.
Ndio kuna maneno huyu.
Huyu jamaa kuna mambo fulani. Huyu jamaa anafuata daktari. Ona, daktari ndio yule kwenda huko ndani na jamaa ndio na pikipiki hapo. Dama.
Unajua nini hamjaniambia ukweli bado?
Bro.
Nini? Kwani bado mnaendelea kunifuata?
So ni vitu nataka ama unajua mimi sijakuelewa.
Ah, bado mnaendelea kunifuata?
Si kukufuata.
Ah.
Mbona fuata daktari?
Mimi nimwambia ni daktari nafuata.
Si nimeona akienda hivyo na wewe umemfuata.
Sasa na akienda hivi na wewe umemfuata.
Mimi sijafuata daktari. Mimi nilikuwa shughuli zangu.
Eh?
Nilikuwa shughuli zangu. Mimi nilikuwa shughuli zangu na bado mnaendelea kunifuata. Kama ni pesa nimemwambia tutaongea na huyu wawili ni full stop.
Mtaongea sasa hii? Acha niwapee time muongee.
Sio sahi.
Hakuna kuongea sahi.
Acha nikuwekee kitu muongee.
Mimi hakuna kitu unaniwekea. Mimi sitaki kuwekewa kitu.
Unaona?
Unaona huyo
Unaona maringa ako nayo?
Mimi
hataki kunipea pesa
Hapa
sitaki kuwekewa vitu zenu.
zangu.
ameona hii ni dawa ya daktari pia. Hutaki sauti?
Uniwekee.
Hii ni sauti tu.
Sasa ah ah.
Okay. Enda ongea naye. Enda ongea.
Usinikaribie.
Lakini pikipiki hii lazima utauza.
Lakini sikukaa.
Hii ni pikipiki mpya.
Hii lazima atauza. Ni pesa zangu.
Hii ni mpya hii.
Hii utauza.
Nimesema usinikaribie. Nitakulima kofi. Nitakulima kofi. Nitakucharaza.
Unataka kunipiga? Nipige ba.
Mwache tu aende. Mwache jamaa aende. Sawa bro, fika tu poa. Utanitafuta unibembeleze.
Enda.
Sawa.
Na tena siku nyingine ukinipigia simu make sure kitu nataka kuongelelea ni kitu serious.
So hii kitu si kitu serious bro.
Ah, kuna hapo serious.
So uko sure hakuna kitu inaweza kufanyikia?
Ukitaka kunipigia simu, ukinipigia simu niulize kitu serious.
Ndo nakuuliza hakuna kitu inaweza kufanyikia.
So wewe uliniomba namba yangu ukuje kuniletea hizi shida zote.
Mimi nafuatilia nione kama utapeana hela za mwenyewe bro.
Mbona unanifuatilia?
Sina issue.
Mbona unanifuatilia?
Hii ndo kazi yangu. Like hii ndo kazi yangu. Mimi nahakikisha haki ya mtu imefanyika bro.
Wewe ni polisi.
Yenda nitafuta, mimi na sanitize. Kuna tofauti ya polisi na sanitizer.
Wewe umeniletea hizi shida zote. Umeniletea hizi shida zote kutoka airport. Sina amani.
Hakuna shida amekuletea. Wewe ndio umejiletea shida wewe mwenyewe.
Hajafika kwa nyumba.
Wewe mwenyewe ndio umejiletea shida.
Sawa.
Hata mmeroga pikipiki yangu hata haiwaki tena. Kama kuna kitu utanitafuta.
Mimi na wewe nani atatafuta mwingine? Wewe ndio utakuja kunitafuta.
Utanitafuta.
Bro.
Wewe utakuja kunitafuta mimi. Wewe mwenyewe utakuja kunitafuta mimi. Tutaonana. Utakuja kunitafuta.
Mimi unaniambia hivyo, mimi unaniambia nini?
Bro, si wacha mchezo bana. Nataka kukanyaga demu mwingine.
Mimi unaniambia nini? Nini?
Eh?
Mimi naweza mkanyaga saa hii.
Unataka kunikanyaga?
Wacha maneno mengi bana.
Nini?
Bro, si wacha mchezo bana. Si wacha mchezo kuna. Unataka kukanyaga dama.
Sasa mbona nini?
Dama, achana na jamaa.
Toka mbele yangu.
Wewe wenda.
Toka hapa.
Sawa, sawa bro.
Utakuja kunitafuta.
Mwache tu.
Utanitafuta mimi.
Hawa wakuoe, hawa watu wakuoe.
Ongea venye unaongea lakini utakuja kunitafuta.
Fiona ako na kiburi ingine. Unaona vile anaenda? Hehe. Dama. Wewe nawe mbona ulikuwa unatumia mtu pesa?
Sikuwa najua.
Eh?
Sikuwa najua kama hii yote itafanyika.
Eh? Eh? We, guys, what do you think? Naona mambo hapo ni magumu. Mademu wako Gulf, sijui ni waite nyinyi wapumbavu ama sijui ni waite aje. Mnashinda tu mkitumia watu pesa, wanaume. Na hata wanaume muamini. Simweke hata mamako pesa bana. Unajua mama mzazi ama baba mzazi kula hela yako inakuwa ni ngumu. Anaweza kula kidogo lakini si kama jamaa ambaye mna date, mwenda kuoana. Yeye atakula yote na utabaki njaa. Hebu kaa hapo niambie sasa mimi nitakusaidia aje. Sasa wewe unaishi wapi? Juu uliniambia ujengea place
Nakaa tu kwa beshte yangu.
kwa best yako. Na wewe ni mtu umetoka majuu. Ama Saudi Arabia si majuu?
Ni majuu.
Huh? Oh, hata you are so lucky like ulipata mtu mwenyewe ako around Nairobi. So like sasa uko na pesa ngapi wewe?
Sina hata.
Hauna hata. Kushuka na kitu ni ile huwezi sema.
Sina. Sina.
Ila Guys, msikue rahisi hivyo kupea majamaa wenu pesa, machali wenu pesa. Mtakuliwa hela alafu mtakuja kunitafuta, mtakuja kulia. Tena kuna mwingine alinipigia simu. Sasa hii ni kama watu wanatoka majuu sana. Kuna mwingine alinipigia simu naye anataka kutoka huko. Anaitwa Christine Atieno. Ni Mjaluo. Christine, leo nimekutaja jina. So sijui mambo yako yataenda kukaa aje. Anyway, let me wish you all the best. Ukikuja maybe tukikusanitize tupate mambo yako shwari tu. Si ndio director? Tupate mambo yako best. Si ndio? So guys, thank you for watching this video and sure you subscribe. Tufika 100,000 subscribers. Unaona ninafanya kazi na bado niko na homa, sauti yangu si ile ambayo umezoea, si ndio? Mkisubscribe maze sita feel poa. Director, kuna kitu ya kusema? Nataka kumadvise? Sawa. Haya.
Guys, mimi nimejaribu vile naweza. Yaani unajua sijui utasemaje kwa mademu wa Gulf, nyinyi mnatoka Saudi Arabia. Sijui ni kufunikwa mnakuwa mmefunikwa macho ama issue inakuanga ni gani? Eh?
Sijui sasa nikuelezea aje.
Sasa unasema unakaa na beshte yako. Ndio hii pesa yenyewe inaonekana ishaenda. Jamaa vile ana react na jamaa bro, mimi nitakwambia kitu moja. Huyu jamaa mimi sitakosea nikisema ni jamaa anavuta bangi.
Hiyo ni bangi eh.
Hiyo ni bangi anavuta na mwisho wa siku atakuja kuregret. Mimi nawaambia tu hivyo. Bangi hakuna kitu inasaidia.
Eh, daktari amekosewa tena bana.
Manze leo ai mpaka nikafeel vibaya sana.
Kofia imekanyagwa.
Nimefeel vibaya sana kabisa. Jadi nimefeel like ile kumsimamisha nimemsimamisha hapa hivi ni kama ni mimi nimefanya. But mwisho wa siku mimi niko sure huyu kijana atarudisha pesa na atarudisha akiwa analia. Unajua nani lazima atarudisha pesa yako. Unajua hatuwezi kwa hata kama ni mimi unajua mimi from siku ya kwanza nilikuona mpaka saa hivi nimekujua. Mimi najua wewe ni msee mwenyewe. Sijui ni story like ni wewe like sijui nitasema una mambo mingi ama sijui venye ili happen ukatuma pesa yako. Nije siwezi jua. Ili happen aje ukamtumia do yako kwanza?
Nilikuwa namtumia tu kama mtu wangu na nilikuwa namwamini.
So like ni mtu alikuwa mtu wako. Eh? Na hizi vitu zimekuwa zikihappen mingi sana.
Acha nikaa hapa tupe story director.
Alikuwa mtu wako alafu ukaanza kumtumia pesa ama alianza kuomba?
Hapana, alikuwa ananipigia simu.
Baada kuna dem fulani kutoka Saudi aliniambia mlisoma na yeye the same school.
Exactly, alikupigia simu hata nilikuwa nasikia.
Eh?
Eh? Kuna dem fulani alinipigia.
Aliniambia anaitwa aje? Hebu nione.
Nimesahau jina sijui alisema mmesoma sijui
Na aliniambia wakati ulienda nini Saudia pia yeye alikuwa naenda.
Saudi Arabia sijui mlikuwa na yeye.
Hebu nione. Director endelea kumuuliza. Mimi niangalie.
So ika happen aje ndio ukaanza kumtumia pesa ama ina happeningi aje ndio mnaanza kutumia watu pesa?
Unajua kuna vile unapenda mtu hadi akikuongelesha unakubali tu.
Ulimwamini aje? So ukakubali ukaona ni mtu mzuri.
Sasa aliniongelesha. Akaniambia nimepata shamba huku, tutanunua hiyo shamba, tujenge.
Muendelea naye na maisha.
Halafu ukitoka Saudi utakuja upate nishachenga nyumba. Kila kitu nimemaliza.
Na ilikuwa ni decision poa sana. Wewe ilikuwa kitu mzuri juu ukitoka huko hivyo manze upate maendeleo iko Kenya bana. Unajua hiyo utafeel poa. Lakini sasa unaona venye imehappen. Najua tukatai but ni wewe hata si wewe peke yako by the way kesi yako imekuja hapa. Ni watu wengi sana wamekuwa na kesi kama yako exactly. Lakini sijui venye ina happen juu bado wewe ndio huyu uko hapa unalia saa hii na bado kuna mwingine tena atatoka huko bado tu the same same case. Sijui ina happeningi aje. Ama mkio huko juu wewe ndio huyu uliwatch show ya Brighton ukamuona. Ukakuja na hiyo nini akuja kuangalia mtu wako. Ndio tena umepata mtu wako amekucheza. Na ukiwa na hiyo time ulikuwa Kenya, huko unaona huyu mtu anatumia bangi.
Hapana. Sikuwa naona, hakuwa anatumia.
So pesa zilimchanganya.
Sijui sasa ni hizo pesa zangu zilimchanganya ama kuna vile alikuwa ananificha.
Naomi.
We
Sasa
guys, ni sijui nitasema aje.
wewe ndio uliniambia unajua Damaris.
Lakini
Ako hapo nataka kumsalimia. Hatuko live on camera. Hebu ambia watu uko wapi?
Hebu nione, hebu chukua video call.
Hello.
Nataka kumpigia na video pale.
tuko live on camera.
Acha tu apige hata haina shida.
Sawa. Sawa, piga piga. Lakini usilie bana, unajua umeteseka but vumilia tu, pesa yako utapata, lazima pesa yako nayo upate.
Hello.
Anapiga na video.
Ndio ya kuongea.
Umefunguka?
Hello.
Ni aje?
Dama uko wapi?
Poa. Uko wapi?
Network ni mbaya kidogo.
Network ni mbaya, sijui ama ina happen ni aje. Lakini
Damaris unamjua?
Namjua huyo.
sasa
Alikuwa ni beshte yangu, tulisoma na yeye shule moja.
Eh, nini inasumbua network?
Network inasumbua sijui kwa nini. Eh?
Ama hajawasha VPN?
Hebu washa VPN uone kama itakuwa sawa ama
Ama mwambie tu mpigie tu direct na nini?
direct.
Sikia video.
Eh, guys.
Tumpigie na audio. Tusikie anasema aje.
Huyu ni best yake walikuwa na yeye sijui walisoma pamoja na ikahappen yeye pia akaenda majuu but sijui kama anafanya kitendo kama hii yenye unafanya pia.
Hebu pia tumuulize kama tusanitize mtu wake live on camera, si ndio?
Eh, saa hii tu ukiwa uko hapa pia.
Nilipiga simu nilikuwa na Brighton akasema nakujua na amesoma shule moja na time ulikuwa unaenda majuu.
Primary. Na yeye pia kwa Saudi.
So unaona saa zingine kuweka kitu yako wazi inaweza kusaidia ama Kama huyu jamaa lakini hiyo naye ni promise, lazima utasaidika. Achukui kwa lama bundles ziko
Ni kweli.
Hebu nione kama issue ni gani.
na Inakuwa bro pia umesota bana.
Ah, ya Korea ingeenda achukui.
Imetosha.
Acha na call tu.
Ndio achukui. So guys, huyo ni mtu pia aliona Damaris kwa video ya Brighton akasema anamjua na walienda pamoja. Sijui walienda pamoja ama time walikuwa wanaenda wakiwa pamoja pia. So hapo siwezi jua.
Time tulipanda ndege, tulipanda na yeye pamoja. Tukafika huko, unajua ukifika huko kila mtu anaenda kivyake. Eh. Sasa mimi nilienda na mimi nikaenda na njia yangu.
So ikawa ni yake na njia yake. Lakini hope mwisho wa siku utapata nini yako manze, justice yako. Jo kijana, huyo kijana vile ana react manze, haogopi hata mtu mzima. Daktari anakuja anataka kumpiga.
Haogopi. Anatusi watu wakubwa.
Guys, okay, unajua mambo ni mingi watu wanaongea. But sisi ile kitu yenye iko lazima tutamsaidia na lazima atasaidika juu as long as amefika hapa penye yako lazima asaidike. Eh? Juu sasa siwezi sikia vizuri hata kama sister yangu amekuja ametoka majani anaenda kwa best yake. Kama kuna mmoja nilikutana naye ilikuwa ni wapi? Ilikuwa ni wapi?
Yupi?
Huyu mwenye tulikutana naye alikuwa ametoka Saudi Arabia hadi hana pesa ya Uber ya kumtoa penye yuko.
Oh, ilikuwa ena coach.
Ena coach. Ametoka Saudi Arabia ana hata hiyo nini hatukuwaletea.
Ena coach. In fact mimi ndo nilipea hiyo video iko TikTok. Hata siku record, nilimhurumia nikampea fare nikamwambia enda nyumbani.
Iko TikTok by the way. Eh? Manze, yani msee ametoka majuu, ametoka Gulf. Na ni vitu zinafanyika wasee, si ati ni nini, ni kitu ili happen tukiwa Ena coach na hiyo video hatukupata nini ya kurecord vizuri.
Haikuwa full.
Haikuwa full, iko tu TikTok mtaiona pale.
Walikataa. Nimeweka nusu TikTok.
So guys, si ati ni nini, watu wanateseka hapa nje. Na sisi ile kitu yenye tunafanya ni kusaidia. Eh? Huyo dem ametoka Gulf, amefika Ena coach. Ameletwa na Uber, amefika pale hana pesa ya kumlipa, ametoka airport. Wenzake wamelipa, yeye hana pesa. Brighton ndiye alimhurumia akamlipia. Watu wako hapa wanamfight, wewe sijui nini, yeye anaita mtu wa Uber, anaita huyu msee wa Uber nini mwizi. Wewe uko na bahati sasa uko kwa best yako hadi, lakini mimi sifeel poa nikiona kitu kama hiki kitendeka, wasi. Sifeel poa kabisa. Na nyinyi wasi mko Gulf, manze jaribuni kuwa wajanja manze. Ekeni pesa yenu bana. Mkikuja Kenya mkuwe mnajisaidia wenyewe. Sijui advice mtaipata lini. Na hii kitu tunaiweka hapo, kila mtu anaiona. Wase, mimi sina mambo mingi ya kuongea. Stories ziko mob sana. Vitu ziko mingi, vitu ziko mingi ziko kwa ground. Vitu mingi hata hatu post, zingine tunaacha. Mtu anakuja hadi mnamhurumia hadi hiyo kitu mnaacha kupost. Lakini mwisho wa siku bado tu mnafanya tu mamesi. Hizo tu hizo mess bado. So guys, mimi sina mambo mingi ya kuongea hapa hivi. Chetu tumalizie hapo kwa leo. Sijui kama Brighton kuna kitu kingine ya kuongea.
Sina bro, malizia.
Manze na make sure hii video umeshare kwa best yako mwenye hajaona. Kwa ule best yako kama uko girlfriend, make sure una share hii video kwa best yako mwenye ako huko bado. Pia aone hii kitu. Asimess kama hata alishaanza kutuma, hakuwa anatuma na ujanja. So mimi tu ndio advice yenye naweza wapea watu wenye mnatoka Gulf. Na wale watu pia mko Nairobi na mko na mmeoa na mmeacha mabibi sijui nyumbani mnakuja mnaoa mabibi zingine huko Nairobi. Pia hiyo mchezo manze mwachane nayo. Na si ati ni Gulf pekee, hata Nairobi pesa unatumia mzazi kutoka nyumbani huko, unapata mzazi anakula pesa yako akikwambia pia nakujenga. Hizo vitu manze, make sure mnalenga. Mnajiwekea pesa yenu kwa watu mna trust, msiweke pesa yenu kwa mtu maybe utrust. So guys, I think leo tutamalizia hapo hivyo juu sina vitu ni mingi na watu ni wengi wanataka usaidizi na sisi tuko hapa kwa kuwasaidia. So mimi sina mambo mingi ya kuongea, acha tuachie hapo kwa leo. Nimeongea mingi sana pia. Acha tuachie hapa kwa leo. Tukutane next time na make sure una share hiyo video, make sure una like, make sure una comment manze. Hiyo unajua pia ukicomment hiyo comment yako itasaidia huyu hapa hivi, itasaidia mtu mwingine pia. So make sure una comment, make sure una like, make sure una share na make sure una subscribe. Kwanza hiyo ndio muhimu zaidi, make sure una subscribe. Na guys, vitu ni mingi, muda ndio mchache na lazima kazi tufanye. Hadi kama tuko wagonjwa, unajua Brighton ni mgonjwa, tutamlazimisha tu na lazima afanye kazi pia. So guys, make sure ume subscribe, make sure ume like hiyo video na tukutane baadaye. Tuone venye atasaidika pia na muendelee kumwombea pia. Na kama unamjua pia, Mtafute, msaidie, msaidiane kimawazo pia, mjue venye mnagroishana pia. So guys, hivyo ni venye imekuwa. Acha tuachie hapo kwa leo. Bye bye guys.
Mwambie wa subscribe bana.
Make sure umesubscribe, make sure umeshare video bana. Kusubscribe manze, sijui tutasema hii 100K tena mtaka tufike tarehe mbao kama haijafika. Najua leo tuko tarehe 10, si ndio? Leo tuko tarehe 10, isifike tarehe mbao kama haijafika 100K wasee bana. Bye bye guys.